Kupoteza ni kupoteza kwenye game, lakini tumekuwa tumecheza namna gani? Matokeo sio mazuri kwa timu yetu, lakini mchezo umekuwa mzuri. Sasa inafaa kitu kimoja tu, tutafute namna tunaweza pata mabawa, lakini tunaingia kwenye 18, tunafika, tunapata na chance, lakini kuziweka kwenye nyavu. Naenda kufanya hiyo, we are going to go down and we will see the way how we can handle. You can't ask me the problem because tactically and technically some of my players are not good. So we need to change. Not being good at it, but the way how we've been playing tactically, they are not used to it. So I think by the next time, the moment we go down and check, I think by the next time we have to get it.
Comment.
Yes.
I think we played against 13 today, but mentally and defensively we were strong enough to beat them all. Again, not too much chances we give to them. We had problems on the second ball, yes, and we could not get into the game of our passing because the man in black allowed a lot of rough fouls, what kept us down in the rhythm. But in the end, I give a compliment to my team because we said this is going to be a tough, tough game. And after 90 minutes, we were right. So very happy with the defensive, mental, and physical work they put in today. Not happy with the technical part. I think we could have pulled down the game more and controlled the game more. But happy with 3 points going home and concentrating on Wednesday KMC. We don't know yet. He left to the hospital. Some reaction, I think. But let's wait until they come back from the hospital and make an analyze. But until now, I cannot say anything because I can assume things, but I don't know it.
Mimi naitwa Agnes Daniel ni Simba. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata leo, na sisi kwa kila game kwetu sasa hivi ni kama finali, na kama mnavyofahamu kwamba Simba sasa hivi ina game nyingi, ina game za kimataifa, tuna ligi kuu bado tuna viporo. Kwa hiyo hata ushindi huu tuliopata leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa pointi 3. Nafikiri sasa tunaangalia game ambayo inakuja.
Okay, leo tumeona mkiwa mnacheza kweli kweli, lakini mnapata ushindi mwembamba. Unadhani tatizo lilikuwa ni nini kutopata mabao mengi?
Mchezo ulikuwa mgumu kama unavyoona, timu yetu imecheza vizuri na imeperform vizuri, hakuna sehemu ambako labda tumepwaya au vipi, lakini mechi ni ngumu na Mbeya City kama unavyofahamu huwa wanatusumbua sana katika uwanja huu. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, kikubwa ni tumepata pointi 3 na hicho ndio ambacho tunashukuru.